الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tutaanza suratu Al-Qadri. Suratu Al-Qadri ni ile inayoitwa Al-Qadri au wengine huita inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sura hii yenye aya 5 anasema Allah tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inna, hakika sisi, anzalnahu, tumeishusha Qur'ani hii, fi lailatul qadri, katika usiku wenye cheo. Al-Qadri, wako waliosema katika wafasiri wa Qur'ani maana yake ni cheo, na wako waliosema qadri maana yake at-taqdiri, maana yake itakuwa usiku wa makadirio ambao Allah tabaraka wa taala anakadiria mambo ya walimwengu. Inna anzalnahu, anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, yaqulu ta'ala mubayyinan li fadli al-Qur'ani wa 'uluwi qadrihi. Anasema Allah mtukufu, mubayyinan li fadli al-Qur'ani, akiwa anabainisha ubora wa hii Qur'ani, wa uluwi qadri, na ujuu wa hadhi yake, kwamba Qur'ani hii ina hadhi ya juu. Anasema inna, hakika sisi, anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani hii, fi lailatul qadri, katika usiku wa makadirio au katika usiku wenye hadhi, wenye cheo, kama vile alivyosema katika sura Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, hakika sisi tumeishusha hii Qur'an katika usiku wenye baraka. Na hilo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameanza kuiteremsha Qur'ani kuja huku duniani katika mwezi wa Ramadhan, tena katika ule usiku wa Lailatul Qadri. Kwa tendo hilo Allah tabaraka wa taala akawa amewarehemu waja wake na kuwapa huruma zake zilizotimu, kiasi ambacho waja waliorehemewa na Allah kwa rahma hii ya kuteremshiwa kitabu hiki katika mwezi huu wa Ramadhan katika usiku wa Lailatul Qadr hawawezi wakatekeleza shukurani kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala. Haya ameyasema al-Imam Nasir Saadi rahimahullah. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeishusha. Dhamiri hapa wanasema ulama, sisi tumeiteremsha. Dhamiri hii hurejea kwa Allah, kwamba Allah yeye ndiye mteremshaji. Na dhamiri katika neno anzalnahu, ile ha au he ya mwisho anzalnahu, Ile huu ya mwisho inarejea kwenye Qur'ani tukufu. Hakika sisi tumeiteremsha nini? Huu inarejea kwenye Qur'an. Tumeiteremsha Qur'ani tukufu fi lailatul qadri, katika usiku wenye hadhi, au ukipenda sema katika usiku wa makadirio. Tukisema usiku wa makadirio tunamaanisha nini? Wanawazuoni wanasema usiku huu kuitwa ni usiku wa makadirio ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika usiku wa Lailatul Qadri anakadiria mambo ya mwaka mzima ya walimwengu wake. Naam, ni kweli kwamba Allah tabaraka wa taala alishakadiria mambo yote ya walimwengu kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Hili linafahamika kwa kuwa ndio alilolisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, qaddara Allahu maqadira al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah tabaraka wa taala ameshakadiria makadirio ya walimwengu. Tukisema mlimwengu ni kila asiyekuwa Allah. Kila asiyekuwa Allah ni mlimwengu, kwa maana ameumbwa na Allah na anaendeshwa na Allah, na Allah tabaraka wa taala ndiye anayemlea. Mbingu imeumbwa na Allah, mbingu ni mlimwengu. Ardhi imeumbwa na Allah, ardhi ni mlimwengu. Chura kimeumbwa na Allah, chura ni mlimwengu. Majini yameumbwa na Allah, majini ni walimwengu. Bahari imeumbwa na Allah, bahari ni mlimwengu. Allah amekadiria makadiri ya kila mlimwengu kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, la kwanza ambalo Allah ameliumba, Allah aliumba kalamu. Akaiambia ile kalamu ambayo hatujui ni kalamu gani, lakini tunasema ni kalamu. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kwamba Allah ameumba kalamu. Akaiambia ile kalamu, andika. Kalamu ikamuuliza Allah, ay Rabb, ewe Mola wangu, wa madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia kalamu, uktub maqadira kulli shay, andika makadirio ya kila kitu, kile ambacho kitatokea mpaka siku ya kiyama, andika. Hivyo tuna maana tukisema Allah anaposema tumeishusha Qur'ani fi lailatul qadr, katika usiku wa makadirio, kwamba usiku huu wa mwezi huu wa Ramadhan ndio usiku ulioandika qadar, tunasema ni qadari ya mwaka, lakini qadari kuu iliandikwa kule kwenye lauhi mahfuz. Qadari kuu imeandikwa katika lauhi mahfuz. Qadari ya mwezi huu wa Ramadhan katika siku hii ya Lailatul Qadr, ambayo maana yake katika maana ya pili ni usiku wa kukadiria mambo ya waja kwa mwaka mzima kutoka katika kadari kuu. Kwa hiyo usiku huu malaika wa Allah wanapewa kazi zao, ajali za mwaka huo, vifo vya mwaka huo, riziki za mwaka huo, mvua za mwaka huo. Kwa hiyo hakitotokea ila kilichokadiriwa katika siku hii, na itaendelea kadari hii kufanya kazi mpaka mithili ya siku kama hiyo mwakani. Kwa hiyo kuna maana mbili kwenye neno qadr. Tumeishusha Qur'ani fi lailatil qadri, katika usiku wa qadri. Qadri kwa maana ya cheo na hadhi. Kilugha ya Kiarabu wanasema fulanun dhu qadrin adhim, fulan dhu qadrin adhim, fulani ana hadhi ya juu kabisa, huyu mtu mwenye hadhi zake huyu, dhu qadrin adhim. Ametumia neno qadri kwa maana ya hadhi na nafasi, na qadri pia kwa maana ya takdiri, kwamba Allah anakadiria. Kwa hiyo zote mbili wanasema ulama sawa. Ukisema hadhi tunasema naam, usiku huu una hadhi, sawa kwa tafsiri hiyo. Ukisema qadri kwa maana kukadiriwa, naam, sawa pia.
Allah anasema fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku huo yufraku, kwa maana yufasalu wa yubayanu, Allah anapambanua katika usiku huo mambo ya mwaka mzima kutokamana na hekima zake subhanahu wa ta'ala. Na usiku huu baadhi wamesikika kusema kwamba haupo katika mwezi wa Ramadhani, wakasema usiku huu upo katikati ya mwezi wa Shaaban, na wakataja hadithi kunako hilo, lakini ahli ilm wa hakiki wakasema hapana, hadithi zilizokuja kubainisha kwamba eti Lailatul Qadri ipo katikati ya mwezi wa Shaaban, hadithi hizo naam zipo, lakini hazikusihi. Kwa ni hadithi ambazo hazikukidhi masharti na vigezo ya kupokelewa hadithi. Kwa hiyo tabaki kauli sahihi miongoni mwa akwali za wanawazuoni kwamba Lailatul Qadri ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwenye Quran katika suratu Al-Baqara aya 185 amelibainisha hilo, akasema subhanahu wa ta'ala, shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Shahru ramadana, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ndio ule ambao Qur'ani ya Allah imeshushwa ndani yake. Kwa hiyo kusema kwamba ilikuwa ni nusu ya Shaaban si kweli. Maneno hayo yanapingana na aya ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aya inayosema inna anzalnahu fi lailatul qadr, tunafahamu katika aya nyingine Allah amesema Qur'ani imeshushwa ndani ya Ramadhan, tunasema Lailatul Qadr ipo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kisha baada ya kuyasema hayo Allah tabaraka wa taala na kutupa habari hizo subhanahu wa ta'ala, akaukuza usiku huu, kwa maana akaikuza shani ya huu usiku, kwamba si usiku kama usiku mwingine, la, akaukuza usiku huu na akaikuza shani yake. Akasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili ya sura hii, wama adraka ma lailatul qadri. Maneno haya wanasema ulama ni maneno ya kuukuza usiku huu na kuupa hadhi yake, kana kwamba Allah anakwambia ma a'lamaka lailatul qadri wa sha'naha wa sharafaha wa 'idhamaha, kipi kitakujuza wewe ukajua usiku huu hadhi yake na shani yake iliyokuwa kubwa na utukufu wake na cheo chake kilichokuwa kikubwa, kipi kitakufanya wewe ujue hivyo? Na lugha hii kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, yani Allah anaukuza huu usiku. Fulani wamjua fulani, huyo fulani wamjua, yani nafsi itakaa kusubiria kupewa habari za huyo fulani kwamba huyo fulani ana shani kubwa mno sana. Wama adraka ma lailatul qadri, na ni kipi kitakujalia wewe kuwa unajua? Kwa maana malladhi yaj'aluka dariya, kipi kitakufanya wewe ujue shani iliyopo katika usiku huu? Akiwa na maana Allah tabarak wa taala kwamba usiku huu sha'nuha jalil, shani yake ni kubwa, hatari yake kwa atakayeukosa usiku huu ni kubwa. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala Lailatul Qadri, aya hii ya tatu, wanasema ulama ni kama vile jawabu, yani Allah alipokuuliza wama adraka ma Lailatul Qadri, anakujibu hapa sasa Lailatul Qadri khairun min alf shahrin. Kipi kitakujuza ni upi usiku wa Lailatul Qadr? Usiku wa Lailatul Qadri ni ule ambao khairun min alf shahr, ibada itakayotendwa katika usiku huo ni bora kuliko ibada itakayotendwa katika miezi 1000 ambayo ndani yake haupo usiku huu. Siku mdogo tu, una masaa machache tu, lakini shani yake na habari yake ni kubwa kiasi kwamba yule ambaye atafanya ibada ndani ya miezi 1000 isiyokuwa na usiku huu hamfikii aliyefanya ibada katika usiku huu, bali sio katika usiku huu wote, sehemu ya usiku huu. Kwa hiyo sio usiku wa kupuuzwa. Anasema Alimamu Saadi Ay tuadilu min fadliha alf shahrin, yani fadhila za usiku huu ni sawa na, bali hushinda fadhila za miezi 1000. Falamalu alladhi yaqa'u fiha, tendo la kiibada ambalo litafanywa katika usiku huu, khairun, ni bora, ni bora mno, min al'amali fi shahrin khaliya minha, kuliko tendo la ibada ambalo litatendwa katika mwezi ambao kwamba haupatikani usiku huu. Wa hadha mimma tatahayyaru fihi al-albab wa tandahishu lahu al-uqul. Anasema na haya ni katika maajabu ambayo huzifanya akili zikapatwa na butwaa. Usiku huo, usiku ulioje kupatwa na butwaa akili. Haithu manna tabaraka wa taala ala hadhihi al-ummati ad-da'ifa, kwa namna ambayo Allah tabaraka wa taala ameuneemesha umma huu mdhaifu, mdhaifu hauna nguvu, mdhaifu wa umri wake, wana udhaifu wa kila mahala, lakini kwa udhaifu waliokuwa nao Allah tabaraka wa taala amewapa watu wa umma huu neema kama hii adhim ambayo hawakupewa waliotangulia kabla yetu, kwa udhaifu waliokuwa nao umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili wanasema ulama ni katika yale ambayo kwamba huleta khisisa, umaalumu wa fadhila wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe kuwa ni mtu katika umma huu, fahamu kwamba ni neema kubwa umepewa na Allah tabaraka wa taala. Ni umma ambao kwamba wenye umma huu wana uchache wa umri. Waliotangulia kabla yao Allah aliwapa umri mrefu, aliwapa mabavu, miili mikubwa, walikuwa wakiishi miaka 1000. Ametumwa Nabiullah Nuh kama anavyosema Allah kwenye Quran, ila qaumihi falabitha fihim alf sana illa 50 ama. Tumemtuma Nuh kwa watu wake akaishi nao miaka 1000 toa miaka 50. Ameishi miaka 950. Umri wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasul alayhi salatu wasalam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Umri wa umma wangu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baina ya miaka 60 mpaka miaka 70. Wengi wao watakuwa katika umri huu, hawafiki 100, na ni wachache watakaoivuka miaka hiyo, wachache. Na hao wachache hakuna atakayefika miaka 150. Wale waliishi 950. Kwa umri wao ni mdogo, maumbile yao madogo, ni watu wa mwisho kutumwa. Allah akaupa umma huu ofa hii, neema hii ya usiku huu mmoja tu unaopatikana kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo Allah aliyetupa usiku huu kwanza anatuuliza, mnafahamu huo usiku? Je, mnafahamu shani yake? Mnafahamu neema hii mliyopewa na Allah? Mnaelewa daraja lililopo ndani yake? Usiku wa Lailatul Qadri, fahamuni kwamba khairun min alfi shahri, ni bora kuliko ibada inayofanywa katika miezi 1000. Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80. Zaidi ya miaka 80. Wewe unafanya ibada ya sehemu ya usiku huu, hakupati aliyeishi miaka 80 ambayo haupatikani usiku huu. Wauzembeaje wewe usiku huu? Wauachaje wewe usiku huu? Washindwaje kusimama katika usiku huu? Umetosheka kiasi gani na fadhila? Una mema kiasi gani ambayo ulipoyachungulia ukaridhika nayo, kwamba kwa pale yalipofikia yale niliyoyachungulia niliyoyaona basi. Masahaba walikuwa wako mbali katika mambo kama haya na kushindaniana kwenye mambo ya kheri. Mimi nafahamu kwamba kuna masahaba wanaitwa almuhajirun, na wengi walikuwa ni mafakiri kwa sababu waliacha mali yao au mali zao, majumba yao, vitu vyao walivyokuwa wakivimiliki katika ardhi ya Maka. Vyote hivyo wameviacha kwa ajili ya Allah.
Kwa hiyo ule ufakiri kwamba wakaitwa fuqaraul muhajirin, mafakiri wa kimuhajirina, ni kwa sababu waliacha vyao wakaja katika mji hawana chochote. Nazungumza haya nikupe picha kwamba angalia walivyokuwa mstari wa mbele kwenye kushindaniana katika mambo ya kheri. Wewe wadhani usiku huu wanauacha hivi hivi masahaba? Ikapatikana kwamba leo wako watu wala hawajali, yeye yupo yupo tu, anaishi ishi tu, hajui fadhila, hajui ubora. Mafakiri hawa walipoona wenzi wao wanatoa sadaka, wanatoa mali zao, wanatoa kadha, likawauma lile, likawauma maumivu ya kisharia, sio kwamba likawauma maumivu ya hasad kwamba wanawafanyia husda. Maumivu ya kisharia ni yapi hayo? Kwamba watamani na wewe uwe kama fulani, pasina kumtamania mwenzako kwa lile alilokuwa nalo aondokewe. Hizo ni husda. Hawakuwa na maumivu hayo ya kijinga. Wakafuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri bin na'im al-muqim wad darajat al-ula. Ewe Mtume wa Allah, wenzetu wenye pesa zao wametushinda, wameondoka na madaraja makubwa peponi huko, wameondoka na ujira mkubwa. Mtume akawashangaa, kulikoni muhajirini, kulikoni? Akasema wama dhaka, kulikoni, kulikoni jamani? Wakasema wale masahaba, yusalluna kama nusalli, hawa wenzetu wanasali kama sisi ya Rasulullah, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama sisi ya Rasulullah, lakini wenzetu yatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatoa sadaka, hapa wanatuacha ya Rasulullah kwa yale mabaki ya pesa zao na mali zao. Yani mtu amenunua mboga zake, chakula chake, ana masalia salia yake anayatoa fi sabilillah. Sisi hatuna hayo ya Rasulullah, wametushinda hawa. Mtume akasema ala, kumbe ni hilo. Mnaonaje nikakufundisheni nyinyi maneno ambayo kwamba mkiyasema mtawadiriki waliokutangulieni kwenye thawabu na mtawashinda wale ambao kwamba hawatofanya mithili ya hayo. Mnaonaje? Akasema tufundishe ya Rasulullah, yani hayo tunayotaka sisi, watatupitaje hawa? Akawaambia alayhi salatu wasalam, tukabbiruna wa tahmaduna wa tusabbihuna dubura kulli sala 33 marra. Semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar, kila baada ya sala mara 33 33. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wakawa wanasema roho zao zimetulia kwamba kwa nini wapita, tayari wameshafunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno, maskini ana mdomo, tajiri ana mdomo. Wakasikia wale matajiri kwamba kuna maneno wamefundishwa muhajirun, fuqara almuhajirin, na wao wakayatafuta wakayapata, wakawa wanayasema pia. Wale fuqara almuhajirun wakaona wamekuja kule kule, wao wanatoa pesa zao na mali zao, sisi tumefunzwa mambo na Rasuli tuyaseme, na wao wanatuiga pia katika haya. Sasa liko wapi lile ambalo hatulitaki? Wakamfuata tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, samia ikhwanuna, ndugu zetu wenye mali wamesikia yale maneno na wao wanayasema hayo hayo ya Rasulullah. Sasa tupe jingine. Akamwambia dhalika fadlullah, hizo sasa bana, hapo ni fadhila za Allah, Allah humpa amtakaye, sina chengine mimi. Mahali shahidi ya hii hadithi kwamba wale wanatoa, lakini katika kila khairi inaongozwa na Rasuli alayhi salatu wasalam hawasemi kwamba sisi tutatoa pesa zetu, tutatoa mali zetu basi. Likiambiwa hili wanalifanya, likiambiwa lile wanalifanya, likisema hili wamo. Nini? Kwa sababu hajui mtu kipi kitakachomfaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawatosheki na hizi khairi. Sisi kadhalika, hii siku ambayo Allah katika aya ya pili, kama unamuelewa, Wewe unakuwa na shauku na hii siku uipate. Allah anakuuliza wajuaje usiku huu? Waufahamu vipi? Waufahamuje usiku huu? Wafahamu shani yake? Kisha anakwambia huwa usiku khairu min alf shahr, alafu walala. Akwambia Mola wako huwa usiku khairu min alf shahr, wacheza karata. Akwambia huwa usiku khairu min alf shahr, unaangalia musalsalat, maigizo na vichekesho. Sivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi.